Aliyekuwa hana cheti cha kuzaliwa cha kwake ama cha mtoto wake, hana driving license, hana kitambulisho cha NIDA, ana migogoro ya ardhi, ana matatizo ya ndoa, ya mirathi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, majawabu yamepatikana hapa hapa ndani ya siku 7. Hili ni jambo kubwa. Wenye changamoto za elimu, wenye changamoto za afya, wote wamefanikiwa hapa. Wenye changamoto za biashara, TRA walikuwepo, EWURA na kadhalika na kadhalika. Hili ni jambo kubwa sana umelifanya ukiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Mimi kama meya, waheshimiwa madiwani, watendaji wote kuanzia kwenye mitaa, kwenye kata mpaka pale makao makuu, tunakupongeza sana na tutaendelea kukuunga mkono kwa yajayo baada ya hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli usiopingika kuwa One Stop Jawabu imeleta mafanikio makubwa sana ndani ya wilaya ya Kinondoni, hasa kwa wananchi ambao walikuwa wakipatiwa huduma hapa, na pia wananchi hawa wanaendelea kukuomba zoezi hili la One Stop Jawabu lisiishie leo, kwa sababu changamoto zipo, basi wakati mwingine waweze kupata tena huduma hii katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi kabisa ningependa nizitambulishe kwako taasisi chache ambazo zimefanya huduma hapa. Tunao NIDA, tunao RITA, TRA, NSSF, BRELA, NMB, CRDB, DAWASA, jeshi letu la uhamiaji, jeshi letu la polisi, pamoja na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, EWURA na wadau mbalimbali. Ziko taasisi 40, bila kusahau TANESCO na taasisi zingine.
Mimi nataka kusema tu kwamba nimesikia changamoto zenu, mimi na mstahiki meya naye amesikia, alikuwa akipita hapa anawasikiliza, katibu tawala amesikia, mkuu wa mkoa amesikia, mkurugenzi amesikia, mmesema tuongeze shughuli hii. Naomba niwaahidi kwa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, zoezi la One Stop Jawabu sisi kama wilaya tumekubaliana kwamba tutafanya mara mbili kwa mwaka ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na hii haiondoi sisi kuwasikiliza ninyi kwenye ofisi zetu. Leo tunamaliza hapa, lakini tunaendelea kuwasikiliza ofisini kama kawaida. Watendaji wa mtaa watawasikiliza, watendaji wa kata watawasikiliza, waheshimiwa madiwani watawasikiliza, ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata watawasikiliza, wakuu wa idara wetu watawasikiliza, kwa vitengo watawasikiliza, mkurugenzi atawasikiliza, katibu tawala atawasikiliza, na mimi mkuu wa wilaya nitawasikiliza. Tumetengeneza timu rasmi ya wilaya yetu ya Kinondoni ambayo naiongoza mimi mkuu wa wilaya nikiwa na mkurugenzi na katibu tawala na mstahiki meya. Hiyo timu kila Alhamisi wilaya ya Kinondoni kuanzia saa 2 kamili itaendelea kusikiliza kero zenu. Mbali na siku za kawaida kila mtu kwenye ofisi yake, lakini Alhamisi tuna timu yetu hiyo moja ambayo ina wataalamu kutoka idara zote, tutawasikiliza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafanyia kazi ili mwananchi wa Kinondoni asiwe na kero na changamoto yoyote ambayo sisi kama serikali tutaendelea kusikiliza. Kwa hiyo hilo tutaendelea kulifanyia kazi, na kuanzia Alhamisi inayokuja na nyingine yote tunaendelea kuwasikiliza, na ofisi zetu kama kawaida zitaendelea kuwasikiliza ili kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunayatimiliza sawa sawa. Yakitushinda wilayani tutapeleka kwa mkuu wa mkoa, ikishindikana wizarani, na hiyo ndio serikali moja ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maombi yenu tumeyapokea na tumeshayafanyia kazi, na kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, najua tuna hamu ya kupata sasa vyeti vyetu vya kuzaliwa. Najua mna hamu ya kupata namba za NIDA. Najua mna hamu ya kupata leseni zenu mbalimbali, TIN namba, leseni za biashara. Mmeweza kusajili majina ya biashara na utaratibu mzima wa kufungua kampuni. Malalamiko yenu yote hayo kwa ujumla tunayashughulikia. DAWASA wamekuwepo kuangalizia kama umebambikwa bili, walikuwa wako hapa kuweza kuangalia. TANESCO wamekuwepo. Kwa ujumla, naomba kwa kumaliza kusema kwamba nawashukuru sana watendaji wote wakuu wa taasisi ambazo katibu tawala amezisema hapa kwa kutoa ushirikiano mkubwa wilaya ya Kinondoni. Sisi viongozi ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais wote tunahudumia wananchi wale wale. Tukikaa pamoja namna hii hapa hivi tunamhudumia mwananchi huyo mmoja, baada ya kuna ofisi zote, ofisi mbalimbali akachoka hapa, wote wamehudumiwa. Asanteni sana watendaji wote wa taasisi zile ambazo katibu tawala kazisema hapa. Naomba tuwapigie makofi tafadhali watendaji wakuu wetu. Makofi kwao, makofi kwao tafadhali.
Maana ungeka urasimu huduma hii msingeweza kuipata, ila wamefahamu kwamba aliyewateua wao ndio ameteua na sisi wote, na sisi tunahudumia ninyi, wakaweza kuleta mabanda yao hapa na wakawahudumia. Ndugu zangu, mimi nataka niwaambie kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Dar es Salaam tunaongozwa na Mheshimiwa Amos Makalla na mimi wilaya niko na wenzangu, siku zote tutakuwepo